Nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuthibitisha kwa vitendo uumini wake katika kuhakikisha nchi yetu inasimamia uhuru wa wanahabari, uhuru wa Watanzania kujieleza na kupata habari, lakini kubwa kuliko yote, muumini wa demokrasia na haki katika nchi yetu. Yeye ndiyo aliyeagiza mapitio ya sheria hii ya huduma za habari ya mwaka 2016. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake huo. Lakini ya pili, nichukue nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika kuwashukuru wadau wa sekta ya habari na hasa wanahabari kwa namna ambavyo walitoa ushirikiano baada ya maagizo haya ya Mheshimiwa Rais. Tumekuwa na vikao nao kwa karibia kipindi cha mwaka mzima. Tumekuwa na mazungumzo, tumezungumza kwa kina, wameonyesha uzalendo mkubwa wakati wakishirikiana kwenye mazungumzo haya na mpaka tukafikia kuyaleta mapendekezo haya hapa kwenye bunge lako tukufu, na ndio maana unaona mambo yanakwenda sawa sawa bila kelele, kwa sababu tumekubaliana namna ya kusonga mbele tuijenge nchi yetu. Na hapa wadau wa ndani na wadau wa nje, kwa sababu wako pia wadau wa nje ambao wameshirikiana katika kuhakikisha haya mabadiliko ya sheria yanakidhi matakwa na hali halisi ya nchi yetu leo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee kabisa ni shukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria kwa namna ambavyo wametuongoza, wametushauri, tumeshauriana nao kwa kina, tumekuwa na vikao nao ambavyo vimeboresha sana haya mapendekezo ambayo yako hapa. Kwa kweli tuna kamati nzuri, ina watu weledi, wazalendo, wamefanya kazi nzuri sana kutufikisha hapa tulipofika. Nimshukuru mwanasheria mkuu wa serikali kwa namna ambavyo ametuongoza pamoja na waziri mwenzangu wa Katiba na Sheria, lakini na wenzangu wizarani ambao kwa pamoja kupitia idara ya habari maelezo tumeshirikiana kuifikisha sheria hapa ilipo. Mheshimiwa Naibu Spika,